Kuna magiant kule unajua.
Simba wa kwanza. Simba atakuwa wa kwanza kuleta katika kombe la Afrika katika Tanzania hii.
Simba ndio itakuwa timu ya kwanza.
Ndio itakuwa timu ya kwanza. Hilo lazima ukumbuke. Itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika katika Tanzania hii. Hakuna timu nyingine ya Tanzania itakayoleta kombe la Afrika.
Hakuna.
Hakuna zaidi ya Simba. Kila kitu anaanzaga Simba. Kila kitu anaanza Simba.
Mbona Azamu wao wanajitapa wanaenda kulileta safari?
Azamu hamna lolote, hawafiki popote, hata makundi sidhani kama watatoboa kwenye makundi. Sidhani kama watatoboa kwenye makundi.
Mzee bwana, mbona kama unawapi haki sasa Azamu?
Si waziaki, hakuna mchezaji wa kunani wa kutafuta nani ubingwa wa Afrika pale.
Hakuna.
Hakuna.
Na hujaona.
Sijaona. Sijaona kabisa.
Azamu hii kaka.
Azamu hii hapana kitu bado. Bado sana.
Hawakushawishi au?
Bado hata kunishawishi. Sasa Azamu wanaenda kuchukua wachezaji ambao kama wale wa kustaafu tena kuwaweka pale. Wastaafu unaweka pale tena una nini? Maana hiyo ndio wastaafu, kuna wastaafu wakitoka huko wanakuja kumalizia na nini. Sasa wameiga tena ile tabia ya Yanga kuchukua wastaafu waleta tena Azam pale.
Bwana mzee wangu, kwa kumalizia nikikupa nafasi labda zungumza na uongozi wa Simba, zungumza na pamoja na management nzima ya Simba pamoja na bodi ya wakurugenzi kuhusiana na tawi hili la ukuta wa Yeriko. Kitu gani haswa ambacho ukipata nafasi ya kuzungumza nao utapata nafasi ya kuongea nao?
Mimi ningependa kwamba uongozi wa Simba wajue kuna tawi hapa Mbande. Hili tawi ndio lipo ile ndio katika process za kuliandaa hili tawi la kulisajili.
Hizo salamu zimefika.
Ila tunaomba wawe wanatutembelea mara kwa mara. Na sisi tunaomba mshikamano wao ili tawi hili tuendeleze. Kwa sababu katika Mbande hii hatuna tawi zaidi ya hili. Ndio hilo langu.
Bana, nikushukuru sana mzee wangu, lakini pia niweke nukta hapa, nitakuja siku nyingine kwa ajili ya kuzungumza nawe mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo. Nami niko hapa kwa ajili ya kuiwakilisha Simba pamoja na Young Africans kwenye chochote kile kinachokuwa kikihusiana na habari.
Inshallah, karibu sana, karibuni sana.
Shukrani sana mwenyekiti.
Kazi njema.
Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, aidha kaskazini, kusini, magharibi, pasina shaka kuwasahau watu wa mashariki. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani, kwa maana ndipo sehemu pekee tunapoweza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani sisi kama Chapesa Media tuko tayari kukupasha na kukuhabarisha taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Niko hapa katika tawi la Mbande, kwa lenyewe linapendwa kuitwa Ukuta wa Yeriko, ndilo jina la tawi husika ambalo hii leo tumeweza kulitembelea hapa kwa ajili ya kukupasha na kukujuza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na tawi hili. Niko na mwenyekiti wa tawi la Ukuta wa Yeriko, tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu haswa kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na burudani na mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na Simba Sports Club. Salamu alaykum mzee wangu.
Wa alaikum salamu. Habari za kazi?
Heri.
Heri kabisa, habari za leo.
Uzima upo?
Uzima upo kabisa.
Familia anasema wa mambo yako huko.
Alhamdulillah wa jambo. Mambo yako buruburu.
Bwana mzee wangu, kwanza kwa faida ya watazamaji pamoja na wasikilizaji, kwa majina yako kwanza tuanzie hapa.
Mimi naitwa Mzee Muhina.
Mzee Muhina.
Niko Mbande, mwenyekiti wa tawi. Ndio.
Mwenyekiti la tawi la Mbande, Ukuta wa Yeriko.
La Mbande. Ukuta wa Yeriko. Naam.
Kwa nini mlifikiria kuita Ukuta wa Yeriko?
Ukuta wa Yeriko tumefikiria kuita hivyo kulingana na kauli mbiu aliyotoa, kwa sababu tulikuwa na yule beki aliyeitwa Ukuta wa Yeriko. Na alikuwa beki mzuri sana katika nani? Na alifanya vizuri sana mwanzoni.
Sherman Fondo.
Sasa sijui hapa katikati ilitokea mitihani gani kwa nani?
Ndio maana mkaamua kulipa ile tawi Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko.
Bwana, nianzie hapa. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameanza hamasa mbalimbali kuelekea kwenye kilele cha siku ya wana Simba Day. Tukaona si haba tusogee huku mitaani pia tuwaulize wazee wa Simba Sports Club, waandamizi wa Simba Sports Club, baada ya kuona mwitikio kama huu, mnasemaje wana Simba kwa kuona mambo mbalimbali yakifanyika kwa kurudisha kwa jamii pia vile vile kuelekea kwenye siku yenu ya wana Simba Sports Club?
Sisi kwanza tuna furaha kubwa sana kupata siku hiyo ya siku Simba Day. Na tumeipanga vizuri sherehe yetu. Na sisi ndo tulianza mambo ya Simba Day. Wenzetu nao wakafuata. Kwa sababu sisi waanzilishi wa kila kitu. Na wenyewe wanafuata. Sasa unapokuwa mwanzilishi wa kila kitu, lazima ule muendelezo utauendeleza mbele.
Ndio.
Sema muendelezo?
Uendelee mbele.
Kwa nini unasema hivyo mzee wangu? Kwani kuna watu wanawaiga?
Kuna watu wanaiga. Kila unachofanya wewe unaiga, kwa sababu alianza kuvaa Simba viatu wenyewe wakaiga. Jezi wameanza kuvaa Simba wenyewe wakaiga. Kila kitu wanachoanza Simba wenyewe wanaiga.
Bwana, umewasikia kwa watani wako huko? Bwana, wana kikosi cha bilioni 100. Bilioni.
Hakuna akijafika kikosi bei nani bilioni 100, hakijafika hicho.
Eh? Ah, mzee wangu.
Hakijafika.
Ah.
Hakijafika.
Kweli mzee wangu?
Sasa kwa wachezaji wazee wazee wale wamefika LA.
Kweli una Pacome Zouzoua, una Max Nzengeli, una Mohamed Doumbia, unasema kaka una Lassine Kouma, Musa Balakante, bilioni 100 haijafika.
Haijafika bilioni 100. Haijafika. Haijafika kabisa bilioni 100. Wanapa propaganda tu hizo.
Eh?
Ni propaganda tu.
Ah, mzee wangu bwana.
Propaganda za nani?
Kwa nini unasema bilioni 100 haijafika?
Propaganda. Propaganda za nani za Yanga kila siku waga zinajulikana.
Eh.
Kwa sababu mpaka leo hii unawalazimisha watu kuvaa jezi siku ya mwananchi.
Ah.
Ina maana propaganda bado zinaendelea. Jezi kwenye jezi wamefeli.
Eh?
Kwenye jezi wamefeli.
Ah, mzee.
Wamefeli kwenye jezi.
Kwa nini unasema hivi?
Wamefeli kwenye jezi, ndio maana sasa hivi wanalazimisha watu akiingia uwanjani avae jezi.
Ah. Ili mradi jezi ziweze kununuliwa kwa wingi.
Ili mradi jezi ziweze kununuliwa kwa wingi. Sasa kama jezi, sisi jezi yetu imefika mpaka 70,000.
Eh?
Jezi imefika mpaka 70,000 Jairuti hiyo.
Eh.
Mpaka 70,000 jezi. Kama imefika 70,000 ina maana jezi yetu ina thamani kubwa kuliko nani?
Kuliko jezi zao.
Kuliko jezi zao. Yaani hata nusu ya thamani yake haijafika katika jezi yao.
Wewe mzee wangu unaamini ya kwamba Young Africans wamemzuia Mzize kwa bilioni 5 asiende Experience?
Haiwezekani ofa hiyo ingija wasingoiacha.
Eh?
Ofa hiyo haiwezekani kama ingija wasingoiacha.
Eh.
Ina maana mwalimu na Mzize nani mwenye thamani zaidi?
Mimi naenda tuulizane hapa.
Mwenye thamani mwalimu, kwa sababu mwalimu alipewa dakika chache nikafunga. Yule kapewa dakika 100 na kitu na akashindwa kufunga. Dakika chache tu kapewa mwalimu na kazitumia vizuri.
Eh.
Sasa thamani kubwa, angalia thamani ya mwalimu na thamani ya nani Mzize. Thamani ya mwalimu ni kubwa kuliko ya Mzize.
Sasa mchezaji wao ghali ndo Clement Mzize Young Africans.
Hakuna mchezaji ghali pale, mchezaji wa kawaida sana.
Analipwa mshahara mkubwa, ana uwezo mkubwa.
Uwezo wa kawaida sana, wa kawaida sana. Yaani hata ukimweka yule na huyu nani wanamuita huyu una namba 9 yule aliyotokaga nani Geita, nani aliyotokaga Geita akaja Simba.
Alotoka Geita akaja Simba.
Akaja Simba huyu nani huyu
Nani George Mpole? George Mpole hakuja Simba.
yule nani huyu Valentino Mashaka.
Valentino Nauma Mashaka.
Ukimweka Valentino Mashaka na Mzize, bora mchukue Valentino.
Ah, mzee sasa hapa utakuwa
Valentino ana thamani kubwa kuliko nani Mzize.
eh?
Ana thamani kubwa kuliko Mzize.
Kwa nini unasema hivyo mzee?
Ana thamani kubwa kuliko Mzize. Valentino, na bado umri wake unamruhusu sana kuna nini.
Kipi hasa ambacho kinakushawishi useme hivi?
Kinachonishawishi Valentino akiingia nani lazima aondoke na goli.
Valentino Mashaka. Lakini Clement Mzize?
Clement Mzize magoli mengi anakosa ya wazi.
Bwana mzee wangu, tujadili mimi na wewe hili hapa, ama tuliongelee hili kwa ufupi tu. Kwa namna unavyoiona Simba, sajili zilizofanywa, mnatarajia kuiona Simba ya namna gani kuelekea msimu ujao 25 26?
Simba ya msimu ujao 25 26 ni kuleta kombe la Afrika. Yani kila kikombe safari hii kitaingia hapa ndani Msimbazi.
Eh?
Na Simba ndio atakuwa wa kwanza kuleta kombe la Afrika.